Amekandamiza maisha yako. Nyoka amekandamiza maisha yako. Huyo ni nini? Ni sura ya shetani. Siku moja nilikuwa Tabora, nikawa nimeomba usiku kama nilivyoomba siku hizi zilizokuwa hapa, nilikuwa hapa, nikawa nimeomba na Bwana akanionyesha mtu mwingine amekandamizwa, amefungwa tumbo na nyoka, na mtu huyu alikuwa na shida. Siku ya ibada kama leo, nilikuwa chuoni, nikapewa kuhubiri chuoni, na nilikuwa najiuliza, je, ni nini kitatokea? Lakini Roho Mtakatifu alikuwa mwaminifu. Nilipomaliza kuhubiri tu na kupiga magoti kuanza kumshukuru Mungu, akaja mama mmoja akaanguka mbele yangu, na alikuwa amefungwa tumbo lake la uzazi na akafunguliwa pale pale. Mpaka leo ana watoto zaidi ya 5. Uweza wa Mungu uko hapa. Ukisoma katika Luka, ile Luka 5:17 anasema na mahali alipokuwepo na uweza wake ulikuwepo ili apate kuponya. Alikuwepo na uweza wake ulikuwepo ili upate kuponya. Hivi yuko hapa na uweza wake uko hapa ili upate kuponya. Amini tu kwamba Yesu atagusa maisha yako. Amini tu kwamba Yesu atagusa moyo wako. Amini tu kwamba Yesu atagusa moyo wako. Mfungulie moyo wako. Uweke wazi moyo wako mbele za Bwana, maana Roho Mtakatifu ni Mungu, atatembea kuyagusa maisha yako. Amini tu asubuhi ya leo atagusa maisha yako. Amini tu atayagusa maisha yako. Nimeuliza tena, umekuja kwenye ibada hii? Kama umekuja kwenye ibada hii, amini tu Roho Mtakatifu atagusa maisha yako. Siku moja nilikuwa kule Bukoba, nikawa ninahubiri, nikawa ninashuhudia. Akawepo mama mmoja, binti ameolewa miaka mingi kwenye ndoa, lakini tumbo lake limefungwa. Nikamwambia mwangalie Yesu, usimwangalie baba mkwe wala usimwangalie nani, mwangalie Yesu ataligusa tumbo lako. Nataka nikwambie, mwangalie Yesu ataligusa tumbo lako. Atagusa maisha yako, atagusa afya yako, atagusa amani ya moyo wako. Mwangalie Yesu asubuhi ya leo ili upate kuinuliwa juu. Yeye alikuwa kama nyoka wa shaba jangwani, na alisimamisha jangwani, kila anayemwangalia alipata kuwa na uzima. Je, unatamani kuguswa na Yesu mchana wa leo? Unatamani kuguswa na Roho Mtakatifu mchana wa leo? Maana Roho Mtakatifu atagusa maisha yako, atagusa moyo wako. Nataka kwanza nitoe zawadi hii kwa rafiki yangu pale Moses siku ya leo kwanza. Zamani zile tulikuwa tunatoa ilizi, lakini leo acha nimbariki na zawadi hii. Karibu. Bariki na iwe ya kwako kabisa, ukaitumie. Iwe ya kwako kabisa. Barikiwe na Yesu. Barikiwe na Yesu. Yesu abariki maisha yako. Ikafanye kazi malangoni pako. Ikageuze malango yako yaelekee baraka. Familia yako na ndugu zako waelekee baraka. Mungu aguse maisha yako, akainue vipawa na karama ndani yako, vikachipuke kwa uweza na nguvu na mamlaka. Na ninamwona mtumishi wa Mungu pale Lea, ni ametutembelea na leo ni baraka kwetu kweli. Nilikuwa sijaiona sura yake, kwa naangalia kwa makini, naona mtu amejificha kule nyuma. Karibu tusalimie kabla sijaendelea. Nadhani nikiendelea hakika sitakuwa na jambo jingine jipya kabisa. Karibu sana. Mungu wa mbinguni akubariki. Karibu katika nyumba hii.
Bwana Yesu asifiwe. Mbona mnanitisha? Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Leo ilikuwa surprise, sikutaka kumpigia mchungaji simu. Haleluya. Niliona leo ni wa surprise kwa sababu nimeahidi sana. Sasa Yesu amenikalia kooni. Nikasema leo lazima na sitaaga. Lazima niende. Namshukuru Mungu japokuwa tunaachana kwa siku nyingi kidogo, lakini Mungu wetu ni mwema. Hata sasa anatusaidia. Nafurahi kuwaona na kumuona mtu wa Mungu. Nimefurahi sana pamoja na watumishi wa mahali hapa. Mungu awabariki sana. Jina langu kama vile mlivyolisikia, naitwa Lea Simon. Amen. Mbarikiwe.
Barikiwe. Basi leo tutazungumzia ujumbe unaosema Roho Mtakatifu ni mtawala kiongozi. Roho Mtakatifu ni mtawala kiongozi. Roho Mtakatifu ni mtawala Alafu ni kiongozi. Roho Mtakatifu ni mtawala alafu ni kiongozi. Kama ni kiongozi ni mtawala, kama ni mtawala ni kiongozi. Roho Mtakatifu ni mtawala, kiongozi. Ndio ujumbe wetu wa leo ambao Roho Mtakatifu anataka kusema na kanisa lake, na tutamuona kwa upana na kwa ukubwa jinsi anavyoweza kuwa mtawala ama kiongozi. Roho Mtakatifu ni mtawala na kiongozi. Sema Roho Mtakatifu ni mtawala na ni kiongozi. Roho Mtakatifu ni kiongozi, mtawala. Roho Mtakatifu ni kiongozi, mtawala. Anatawala mahali hapa leo, atatawala moyo wako leo. Fungulie moyo wako aanze kutawala, maana Roho Mtakatifu atatawala. Yeye ndo atawalaye. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya wageni wote mliotufikia siku ya leo. Iwezekana umekuja katika ibada hii ukiwa na furaha na shangwe, wengine ni wagonjwa mwezi, lakini nataka niseme habari hii, narudia tena, mtu aliyekandamizwa na nguvu za giza haziwezi kukaa kwenye maisha yako, lazima zikuache. Kwa nini nazungumza kwamba Roho Mtakatifu ni mtawala kiongozi? Kwa sababu yeye ndiye mtawala wa kila muamini aliyemwamini Kristo. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye enzi, mfalme wa wafalme, ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu na majira haya. Baba, tawala mahali hapa sasa, tawala fahamu zangu, tawala njia zangu, tawala Bwana kila wazo ambalo Baba lililo kinyume kwenye nafsi yangu likaondoke. Bwana, ukashike kinywa changu, kamata fikra, kamata nguvu, unijaze neema e Bwana, nikawe kama chombo teule sasa cha kupuria ngano na kuziweka ghalani. Ukawe Bwana kama chombo cha kupuria ngano kuziweka ghalani, bali makapi akatupe katika moto, katika jina la Yesu Kristo. Nami nanyamazisha kimya katika anga, katika ardhi. Bwana, nyamazisha kimya mashariki, magharibi, kila kelele ziondoazo uwepo wako, ziondoazo Bwana watoto wako wasisikie uponyaji wao, ninaziseta katika jina la Yesu. Bali Baba ukatawale uweza wako na nguvu zako, bali Baba ukatawale uweza wako na nguvu zako. Wewe Roho Mtakatifu uliye mtawala kiongozi, tawala ibada hii, tawala Bwana kila moja moja, tawala moyo wa mwanamke huyu, tawala moyo wa baba huyu, tawala moyo wa mtoto huyu, tawala Baba, tawala, tawala mwanzo hadi mwisho. Roho Mtakatifu ukatudumie kwa uweza na nguvu, ukatudumie kwa mamlaka na nguvu, ukatudumie kwa mamlaka na nguvu, ukatuponye Baba, ukatuinue, ukainue watu wako kuwaweka nafasi ya juu, ukawainue Baba kutoka chini waliokuwa wagonjwa, ukawainue Baba mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, nimeomba haya yote nami nikukabidhi mkutano huu mikononi mwako Baba, ukaweze kusikia kutoka kwako. Roho Mtakatifu, fanyika njia sasa, fanyika daraja kwao, katika jina la Yesu nimeomba, amen. Amen. Tunaanza kuona msingi wetu kutoka katika kitabu kile cha Injili ya Yohana mstari sura ile sura ya 16, tutaangalia mstari wake wa 13 na tutaenda kuangalia hadi ule mstari wa kuanzia wa 12 mpaka wa 13 tutauangalia. Na mwenye Biblia ninaomba unifungulie Biblia yako, unaweza ukaanza kunisomea taratibu sana kwa sababu nataka tuanze kueleza. Namuelezea Roho Mtakatifu kama mtawala. Kwa nini? Yeye ndiye awezaye kutawala maisha yetu. Yeye ndiye mtawala, kama alivyo baba wa nyumba, mama wa nyumba, ndio watawala wa nyumba ile. Amina. Kama alivyo baba wa nyumba ndio mtawala wa nyumba, mama wa nyumba, hao ndio watawala wa nyumba mahali pale nyumbani kwao, si ndio? Na Roho Mtakatifu katika ufalme, yani yeye ni Mungu mtawala pamoja na sisi kwa nguvu za Roho wake Mtakatifu. Yani Roho Mtakatifu ndiye mtawala, yani unapomruhusu anakuwa mtawala, mtawala wa maisha yako, anakuwa kiongozi wa maisha yako, anakuwa yeye ndiye kila kitu kwenye maisha yako. Kinachokupasa kufanya tu majira ya asubuhi ya leo ni wewe kumruhusu huyo mtawala na kumkaribisha kwako kupitia ujumbe unapoendelea kuzungumzwa. Roho Mtakatifu mkaribishe kwenye akili zako, yani fungua mawazo yako, fungua moyo wako, unaanza kumruhusu Roho Mtakatifu aanze kuwa mtawala ndani yako. Hata kama kuna magonjwa, hata kama kuna mapepo, hayawezi kukaa pale, kwa sababu Roho Mtakatifu mtawala ataingia ndani yako na atabadilisha ile namna iliyoko ndani yako, ataleta uzuri pale ndani, kwa sababu ndio mtawala. Anapokuwa kwenye nyumba zetu, tunapokuwa kwenye nyumba zetu, inawezekana kuna panya wengi wakaingia kwenye ile nyumba, panya wakaingia wengi wakawa pale ndani. Lakini utakapomleta paka, hata akiwa mtoto wa paka, akiwa pale ndani tu akianza kulia nyau nyau, utaona panya wote kimya, si ndio jamani? Jamani, si mnafahamu?
Kiumbe mdogo anaitwa paka na panya. Yaani unapo panya wengi ndani, purukushani. Lakini utakapomleta paka kadogo tu kataingia pale ndani na kelele zote za panya zitatulia, kwa sababu ameingia nani? Mtawala. Kwa sababu ameingia nani jamani? Kwa sababu ameingia nani pale? Yawezekana ndani yako kuna vurugu za kila namna, kuna vurugu za kila namna zinachipua chipua, kuna mawazo mabaya yamechipua, kuna hali mbalimbali zimechipua. Lakini nataka nikwambie, unaporuhusu Roho Mtakatifu kuja ndani yako kwa uweza na mamlaka kuwa mtawala, basi kila kitu kinaenda kutulizwa kimya. Kwa sababu gani? Ameingia mtawala. Mtawala wa nyumba hiyo ameingia. Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza sura ile ya 3 mstari wa 16, hamjui kana kwamba ninyi ndiye hekalu la Roho Mtakatifu ambalo Mungu anakaa ndani yake. Mungu akikaa ndani yako, unafikiri nini kitatokea? Unafikiri nini kitatokea? Mapepo wanaweza kukaa pale? Magonjwa hawezi kukaa pale, laana haiwezi kukaa pale, mateso hayatakaa pale, lazima yatakuwa mbali, kwa sababu ameingia mtawala. Alafu Mungu mwenyewe amejitangaza katika Waebrania ile 12:29 kwamba yeye ni moto ulao. Mungu wetu ni moto ulao. Kwa hiyo nani anaweza kukaa na moto ulao? Hakuna kinachoweza kukaa na moto ulao. Ruhusu uwepo wako, ruhusu ufahamu wako. Yawezekana ulitafakari juzi, ukatafakari kama ulivyotafakari tena juzi. Sasa nataka uanze kwa kutafakari kwa upya, kwa sababu yeye anafanya kwa upya kila siku, anafanya kwa upya kila siku, anafanya kwa upya kila siku, anafanya kwa upya. Amen. Hebu soma msomaji wangu katika kitabu kile cha Injili ya Yohana 16 mstari wa 12 mpaka ule wa 13. Kuna neno Yesu alitangulia kulisema mstari wa 12 na haikuwa rahisi sana. Nadhani hata kwetu inawezekana sio rahisi sana, lakini nataka nikuaminishe kwamba iwe rahisi kwako. Twende.
Nitasoma kwa msaada wa Mungu.
Ndio.
16 Yohana 12.
Ehe.
Hata bado nikali ninayo mengi ya kuwaambia,
Yesu akasema bado ni kali na mengi sana ya kuambia. Bado nina mengi sana ya kuambia. Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake,
lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa.
lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa hata nikiwaambia.
Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli,
Yesu akasema lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli,
atawaongoza awatie kwenye kweli yote,
huyo atawaongoza awatie kwenye kitu kinaitwa kweli yote.
kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe,
Kwa maana huyo hataweza kuzungumza jambo lolote kwa shauri lake mwenyewe,
lakini yote atakayoyasikia atayanena,
lakini yote atakayeyasikia atayasema,
na mambo yajayo atawapasha habari yake.
na mambo yatakayotokea kesho kutwa atawapasha habari yake kwamba kuna mambo yatatokea kesho kutwa. Yesu akawaambia wanafunzi wake, bado nina mengi ya kuwaambia, lakini hamwezi kuistahimili. Kwa sababu bado Yesu alizungumza maneno haya. Ukisoma mstari wa 7 anasema imenipasa mimi niende zangu ili aje huyo Roho Mtakatifu. Kwa sababu Yesu alikuwa anaonekana mahali pamoja kila siku kama anavyoonekana mchungaji Leonard. Kwa sababu hiyo sasa kanisa lililokuwa linaabudu pale pembeni yetu kidogo jirani, wanawezekana wasimuone Yesu. Lakini leo kila kanisa ukiuliza, leo mlimuona Yesu? Wanasema tulimuona Yesu. Kwa nini? Yesu sasa hushuka kwa nguvu za Roho Mtakatifu kukaa ndani yetu na kufanya makao na kufanya mapenzi ya Baba ndani yetu. Kwa sababu pale anasema yeye imempasa aende kwa Baba ili huyo Roho Mtakatifu aje kwetu aanze kufanya mapenzi ya Baba ndani yetu. Amen. Hivyo ni nini nataka kusema? Kumbe sasa Yesu aliwaambia lile neno mstari wa 12 kabla hajaondoka, ninayo mengi ya kuambia lakini hamwezi mkaistahimili. Lakini sasa nataka niwaambie ninaenda zangu kwa Baba, lakini ajapo huyo msaidizi mtayaweza yote kuyafanya. Hata mambo ya baadaye mtayajua, hata mambo ya kesho kutwa mtayajua, hata kuwa jasiri mtakuwa majasiri, kwa sababu sasa yupo anayewatia nguvu, yule kiongozi mtawala. Yaani kiongozi mtawala ni Roho Mtakatifu peke yake. Sikiliza. Biblia inasema yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawachukua awapeleke mpaka kwenye chombo kinaitwa kweli yote, afike awaweke pale. Pale kwenye ukweli wote ndipo panatokea kila kitu unachokihitaji. Kwenye ukweli pale ndipo penye baraka ya mtu. Kwenye ukweli pale ndipo pana uzima wa mtu. Kwenye ukweli pale ndipo kwenye kuinuliwa kwa mtu. Roho Mtakatifu anatupeleka pale. Basi tunaweza kumtambua sasa na kumuona Roho Mtakatifu tu, sio kama tu kiongozi aliye mbali na sisi, bali ni kiongozi aliye karibu sana na sisi. Anaitwa Parakletos. Parakletos, Parakletos ni wa karibu sana. Anaitwa mwandani wako kabisa. Hakai nje ya mtu, bali anakaa ndani. Yeye ni mwandani. Acha nikupe mfano mfupi kabla sikuanza habari ya kuokoka. Wakati sijaokoka niliamini niliposikia injili ya mganga wa kienyeji. Waganga wa kienyeji ndio wanahubiri.
Naliposikia injili ile ya kipepo ya mganga ya kienyeji, yani chifu mganga kienyeji, nilipokaa chini na kumsikiliza, basi nikaamini. Aliponiambia ulikuwa unaota nyoka mkubwa anapaa anaenda ziwa Tanganyika mpaka ziwa linatikisika, nikamwambia ndio. Ulikuwa unaona simba mmoja mbele na nyuma kwenye ndoto, nikamwambia ndio. Baada ya kumkatalia muda mrefu, aliponiambia zile ndoto, nilimwambia sawa sawa. Akaniambia basi hawa ndio watakusaidia uganga wa kienyeji. Nilikuwa sipandishi pepo na nilikuwa sina roho. Nilikuwa sio mwana roho ambaye ninaweza kupandisha pepo au kuagua au kupiga, kuweza kutabiri au kubashiri. Lakini nilipoingiziwa zile roho za kipepo, tayari nilikuwa naweza kupandisha pepo, kwa sababu roho ya pepo mchafu shetani amemwachilia anafanya kazi ndani yangu. Wangapi mmeshaona watu wakilipuka mapepo? Pepo analipuka wapi? Nje ya mtu au ndani ya mtu? Ndani ya mtu, eh? Basi ndani ya mtu pepo ulipuka na kumtia nguvu kufanya vitu vyovyote. Nikasema juzi, siku tulikuwa tunafanya mkutano mmoja wa semina mwaka 2017. Tulikuwa tumefanya mkutano wa semina, mganga mmoja kienyeji alikuja kuleta tunguli zake tuzichome moto. Na alipokuja tu, kabla ya kuingia pale ndani, Roho Mtakatifu aliniambia watu wamkamate mikono kwa sababu tayari alikuwa katika hali mbaya. Na nilipomgusa tu mkono juu yangu, alitokwa na pepo nyingi, lakini muda mfupi aliwarusha watu wengi waliomshika wakamtupa mbali. Kwa sababu gani? Alikuwa na mtawala ndani yake ambaye alikuwa unampa nguvu au mamlaka ya kutenda mambo yote anayotaka. Sikiliza nikwambie, alikuwa jasiri kwa sababu tayari alifurusha watu wengi kuwatupa mbali. Na mimi nguo yangu moja aliichana katika mfuko. Lakini baada ya muda mfupi, kwa sababu tunayo mamlaka, tumepewa kama Yesu anavyosema, nimewapa mamlaka kukanyaga nyoka na nge, tulizikemea pepo zaidi ya 14 zikamwacha huru. Kwa sababu gani? Tayari tumetoka kwenye ile nguvu ya giza, tumeamini tunaye Roho Mtakatifu, tayari tuna nguvu ya utendaji wa kuzidi zile nguvu za giza, kwa sababu tayari tuna mkuu ndani yetu ambaye ni Mungu anayekuja kukaa ndani yetu kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Usimchukulie Roho Mtakatifu kama kitu fulani hivi. Roho Mtakatifu ni nafsi inayougua. Roho Mtakatifu ni nafsi inayoishi, tena inatawala hadi milele. Ndio maana nimesema ni wa ndani, wa karibu yako. Roho Mtakatifu anaweza kukata tamaa. Roho Mtakatifu anaweza kutukanwa na kuweza kuchoka au kusikia vibaya, kwa sababu ni nafsi inayoishi. Ni nafsi inayofanyaje? Kama ni nafsi inayoishi, basi ni nafsi yenye uhai na inaweza kutukanwa au kudharauliwa na ikaona pale hakuna thamani ya kukaa. Lakini unapobadilisha mawazo yako, unapotengeneza fikra zako na kujenga kwamba namtamani Roho Mtakatifu na kuacha mambo mabaya, Roho Mtakatifu anafanyika baraka kuja ndani yako kukaa. Ndio pale anaposema hamjui ya kwamba ninyi ni hekalu la Roho Mtakatifu ambalo Mungu anakuja kukaa ndani yenu. Msichukulie kwamba Mungu amebaki mbinguni sehemu fulani, lakini anakuja Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe anakaa ndani yetu kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Yaani Yesu atakaa ndani yetu kwa nguvu ya Roho Mtakatifu na aweze kuyafanya mapenzi ya Baba kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Bali atatoa katika yale yaliyo yangu, naye atakuja kuwapasha habari za mambo ya sasa na hata mambo yajayo. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mtawala. Je, unamtaka mtawala mchana wa leo? Unamtaka mtawala asubuhi ya leo? Atawale maisha yako, atawale fikra zako, abadilishe mawazo yako, abadilishe moyo wako, abadilishe mienendo inayotembea katika utaratibu wa maisha yako. Yawezekana unaota ndoto mbaya, yawezekana unaenda kwa maisha magumu, lakini nataka nikwambie Mungu wetu anabariki, kwa sababu neno lake ni baraka. Anapotamka ni baraka, na neno lake haliwezi likamrudia bure. Neno lake litarudi limetimiza mapenzi yake. Atakuja kuwapasha habari za mambo yajayo. Sasa unafikiri mambo yajayo ni mambo gani? Ukisoma katika Wakorinto ile 1 sura ya 2 mstari wa 10 ukianzia, anasema kwamba Roho wa Mungu huchunguza hata mafumbo ya Mungu ili tuyajue yale tuliyokirimiwa na Mungu. Tunaona thamani ya kuwa na Roho Mtakatifu. Ninaposema yeye ni Parakletos, yani ni para ecclesiale. Para ecclesiale maana yake yeye ndiye alipae nguvu kanisa la Agano Jipya. Kanisa pasipo Roho Mtakatifu, hilo sio kanisa la Mungu, ni kusanyiko la dini ama taasisi inayoshiriki ushirika wa sakosi au vikoba kama vinavyoshiriki wakina mama mtaani. Kanisa ukimwondoa Roho Mtakatifu hakuna uhusiano na Mungu. Kanisa lolote lisilokuwa na Roho Mtakatifu, kanisa hili linalojiita la Agano Jipya, hilo kanisa ukimwondoa Roho Mtakatifu tu, mambo mawili yatatokea. Litakuwa shirika au taasisi la kidini ambalo tu linaenda basi kushiriki na kurudi, na litafanyika kuwa tu kama vile Kikundi cha urafiki ambacho tunashirikiana kupewa zawadi na kupeana zawadi kila siku na kurudi. Lakini kanisa linamhitaji Roho Mtakatifu, maana pasipo Roho Mtakatifu hakuna ufunuo wowote, pasipo Roho Mtakatifu hakuna baraka zozote, pasipo Roho Mtakatifu hakuna kuponya ugonjwa wowote, maana Roho Mtakatifu ndiye mtawala. Nahitaji umruhusu Roho Mtakatifu mchana huu atawale maisha yako, atawale maisha yako, atawale maisha yako, atawale maisha yako, atawale maisha yako. Naomba karatasi moja. Atawale maisha yako, atawale maisha yako. Naomba karatasi chap chap. Atawale maisha yako. Amen. Nataka umruhusu Roho Mtakatifu atawale maisha yako, atawale maisha yako. Ifunue karatasi yako, iinue juu, itawale maisha yako. Iko chap chap. Nataka utambue hili, lazima umruhusu Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atawale kwenye maisha yako kama maji haya yalivyoitawala hii karatasi. Fungua moyo wako, ruhusu Roho Mtakatifu atawale, atawale, kiongozi huyu atawale. Ninapoanza tu asubuhi ya leo, nataka umruhusu aanze kutawala, atawale kama ya maji yalivyotawala karatasi hii. Vyovyote inavyotaka kuwa sasa inaweza kuwa, kwa sababu vyovyote inavyotaka kuwa inaweza ikawa, kwa sababu maji haya yameitawala, yametawala maji haya ndani yake tayari. Chochote inataka kuwa inakuwa tayari, inaweza kufinyangwa umbile lolote ikaenda ikakubali, kwa sababu maji yameweza kuigusa na kuiroesha. Ukikubali Roho Mtakatifu atawale maisha yako, Roho Mtakatifu ataenda kufinyanga finyanga, atafinyanga finyanga vilivyokuwa kinyume, atafinyanga finyanga na kuvitupa nje, kwa sababu Roho Mtakatifu ni ujazo unayekuja ndani yako na kukujaza. Yawezekana ulijazwa kipimo, ulijazwa, lakini nataka nikwambie mafuriko ya Roho Mtakatifu yanatokea muda mfupi mahali hapa leo. Mahali hapa leo. Roho Mtakatifu kama kiongozi, kama anatupeleka kututawala, anatuonyesha miliki zetu. Yeye ni mtawala anayetuonyesha miliki zetu. Biblia inasema Yesu alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yesu mwenyewe tu alitungwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Tunamwona Roho Mtakatifu alivyo thamani kwenye maisha yako. Roho Mtakatifu ni wa thamani, ni wa thamani kupita kitu chochote katika kazi yote unayoifanya inahusiana na mambo ya wokovu wa Bwana Yesu. Pasipo Roho Mtakatifu hakuna Mungu katika hiyo ushirika. Hakuna Mungu kwenye maisha yako. Kanisa ni kuanzia mtu mmoja kwenda kundi lote ni kanisa. Ndio maana kanisa ni kuanzia wewe mwenyewe. Kwa hivyo unapozungumzia kanisa usipige picha labda tulipo hapa kwenye hili jengo ni kanisa. Hili ni jengo la kanisa, wewe ndio kanisa, nazungumza na wewe. Kwamba kanisa ni wewe. Usiporuhusu Roho Mtakatifu kutawala maisha yako, kiongozi kutawala maisha yako, hauwezi ukatenda mambo mema mema, hauwezi ukatenda sawa sawa na mapenzi ya Mungu, bali yote utakayoyatenda yatakuwa ni ya yule baba yako Ibilisi, kwa sababu yeye hutenda kazi za uongo kuanzia zamani mpaka sasa uzitenda. Kwa hiyo ukiona unatenda kinyume, tambua unatenda yaliyo ya shetani, kwa sababu yeye ndiye malango ya kuzimu pamoja na uovu wote wa ulimwengu huu anaotenda shetani. Lakini Yesu alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele, na ametupa Roho Mtakatifu. Pasipo Roho Mtakatifu hakuna ufunuo. Pasipo Roho Mtakatifu hakuna ufunuo wowote kwa mtu yeyote. Na kama yupo Roho Mtakatifu, basi unashindwa kumtii wakati ule kunaletwa taarifa, basi unaweza ukawa unampinga tu, unampinga tu, unampinga tu. Kama hivyo unampinga. Lakini kama hakuna Roho Mtakatifu, hakuna ufunuo wowote utakayetokea kwako. Hakuna badiliko lolote litakalotokea kwako. Naomba mwambie watoto watulie. Hakuna badiliko lolote litakalotokea kwenye maisha yako. Hakuna badiliko lolote litakalotokea kwenye maisha yako usipokuwa na huyu mtawala, kiongozi, rafiki, mwandani, Parakletos, wa karibu. Yeye ni wa karibu. Ninazungumza ni wa karibu. Kama tulivyo mimi na Grace mke wangu ni wa karibu. Yeye ni wa ndani kabisa. Yeye anaweza kujua lile ambalo mimi nalihitaji kwa wakati fulani. Yeye nyumbani ni msaidizi wangu kama mtawala ninapokuwa sipo. Ninaposafiri namwacha kama mtawala. Yeye atatawala familia yake, atawalisha, atawavisha, kwa sababu yeye ni wa karibu. Huyu ni wa karibu yangu. Ninapoweza kumkwaza anakwazika, anapoweza kunikwaza anakwazika. Lakini pale pale namjua kwamba hapa amekwazika na anajua hapa mimi nimekwazika, kwa sababu ni wa karibu na yeye ni mwandani. Roho Mtakatifu ni mwandani, sio wa nje mama, sio wa nje baba, ni wa ndani. Ni wa ndani, hafanyi kazi nje yetu, anafanya ndani. Sikiliza nikwambie, Roho Mtakatifu anafanya kwa ndani, anaanzisha kutibua tibua kwa ndani, atibui kwa nje, anatibua kwa ndani. Mruhusu leo mtu yeyote aliyemwamini Yesu Kristo kama Bwana lazima ampokee Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu sio wakati wote alikuja tu kwa sababu uliamini, hapana, bali alikuwa kuna ibada maalum ambazo zilifanyika na kuwaombea watu wampokee, na kama walipokuwa wanampokea walikuwa wanampokea kweli kweli.
Biblia ina majibu hayo na inatueleza. Matendo ya Mitume 19 sura ya pili mstari wa pili. Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari ule wa pili. Mtume Paulo amekuwa shahidi katika Matendo ya Mitume, anatuambia kwa habari ya Roho Mtakatifu. Anaeleza kwa habari ya Roho Mtakatifu. Ninampenda sana Paulo alipoeleza kwa Wakorinto, nadhani ile sura mstari wa 18, akasema kwamba ninamshukuru Mungu kwa kuwa mimi nimejazwa na Roho kuliko watu wote, kwamba yeye alijazwa na Roho kupita kawaida, kupita wengine wote. Ruhusu kipawa cha Roho Mtakatifu kikabadilishe ndani ya maisha yako, kikabadilishe fikra zako, kikabadilishe kila lililokuwa kinyume na mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Yawezekana kuna mambo magumu, lakini nataka nikwambie mapepo hayawezi kukaa, wala laana haziwezi kukaa. Hata wamekusema vibaya haiwezi kukaa, hata wamekutabiria, wamekuloga na zado na kusemelea kwenye maneno ya kwao, haziwezi kukaa nguvu zazo zote, sababu Roho Mtakatifu ni Mungu katika utendaji. Yeye ni Mungu katika utendaji wake, anashuka kama nafsi ya Baba ili kutenda mapenzi yake hapa. Twende soma.
Matendo ya Mitume 19:2 nitasoma kwa msaada wa Mungu.
Ndiyo.
Akawauliza, je, mlimpokea Roho Mtakatifu
Akawauliza, je, mlimpokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
mlipoamini? Wakajibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia.
Wakajibu, hapana, hata ile kusikia tu kwamba kuna kitu kinaitwa Roho Mtakatifu hatujui. Kwa hiyo kulikuwa na uwezekano wa mtu kumwamini Yesu na bado hajampata Roho Mtakatifu kikamilifu istahilivyo. Kwa hiyo Mtume Paulo anasema, je, mlipoamini kwa ubatizo wa Yohana uletao ondoleo la dhambi, je, mlipokea Roho Mtakatifu? Wakasema hapana, hata hatujui huo ubatizo wa Roho Mtakatifu. Hatujui huo ubatizo, hatumjui huo Roho Mtakatifu ni nani. Lakini Biblia inasema katika Mathayo 13:11 anasema yeye ajapo atawabatiza kwa Roho na kwa moto. Atawabatiza kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu na kwa moto. Ubatizo wa Roho Mtakatifu ni wa moto. Kwa hiyo Mungu mwenyewe anajitangaza kama moto. Ndio maana Matendo ya Mitume ile sura ya 2 mstari wa 4 wanasema walipokuwa wamekusanyika kwenye nyumba ya Mariamu, walipokuwa wanaomba kwenye nyumba ya Mariamu wamekusanyika, wakati Yesu ametoa ahadi katika ile Luka 24:49 kwamba muingojee ahadi ya Baba humo Yerusalemu, wala msitoke mpaka mtakapovikwa nguvu kutoka juu, ndipo mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu mpaka huko pande za mwisho za Samaria na pande za nchi za dunia, ndipo mtakuwa mashahidi yangu. Hapo tunaona mwanzo kina Petro alikuwa waoga, ndio pale walipokuwa wamekutwa na Bwana Yesu akiambiwa pale wanaota moto, Yesu anataka kusulubiwa, anasema mimi niko tayari mpaka kufa. Lakini baadaye muda mfupi walipomkuta alimwambia, na wewe ni mwanafunzi wake? Alisema mimi hapana, mimi siye. Akaanza kukana. Na Yesu alisema kabla jogoo hajawika mara tatu utanikana. Na Petro alianza kumkana Yesu pale pale. Unaweza ukamkana Yesu kwamba sio Bwana kwa sababu Roho Mtakatifu hajatawala maisha yako. Kiongozi mtawala hajatawala maisha yako. Unaweza ukafanya vitu ambavyo havimpendezi Mungu kwa sababu mtawala Roho Mtakatifu hajatawala maisha yako kiongozi. Kwa sababu huyu kiongozi anakuja kufanya kazi moja, kutuchukua na kutupeleka kwenye chombo kinaitwa ukweli, ili tuweze kufanya kazi ya Mungu kwa uchupavu, ili tuweze kufanya kazi ya Mungu kwa ujasiri, ili tuweze kuamini ya kwamba hata ikitokea bunduki hapa kusema wewe ni wa Yesu, unasema mimi ni wa Yesu. Chagua kufa ama wanasema kuna methali moja wanasema kuolewa ama kufa. Basi hapo unasema mimi hapana kuolewa, Yesu ndiye anasimama naye, kama ni kufa nife katika Yesu. Ukiwa na Roho Mtakatifu na kuwa jasiri. Biblia inasema Matendo ya Mitume, walipohubiri watu wakanena kwa lugha. Lilitokea kitu gani? Bali waliona uvumi kama uvumi wa moto, ndimi kama za moto zimemkalia kila mmoja katika ile nyumba. Kwa nini kulitokea kama ndimi za moto kwa kila mtu aliyekuwa kwenye ile nyumba? Ikaonekana ndimi ya moto juu yake, na ghafla wakasikika wananena kwa lugha mpya, lugha ambayo iliwashangaza watu wa mahali pale. Na wengine wakasema hawa watu wawezekana ni walevi, lakini wakainuka wakasema hapana, enyi ndugu, fahamuni ni majira ya saa 4, watu hawawezi kuwa wamekunywa pombe. Kulikuwa na desturi ambazo mataifa wa mtu kunywa pombe saa 4 asubuhi sio kama kwetu Tanzania na mataifa mengine mengine, lakini taifa hilo lilikuwa ni marufuku na inawezekana kunywa pombe asubuhi. Ndio maana akasema hapana, hichi kitu sio pombe, bali ni kile ambacho kilitabiriwa na nabii Yoeli kwamba nyakati za mwisho Mungu atamimina roho wake kwa wanawake wa kike na wa kiume. Na hapa Mungu alikuwa anajibu swali la mwanamke mmoja ambaye yuko hapa. Anasema mimi siwezi kuwa mtumishi wa Mungu kama mchungaji kwa sababu Mungu amesema mwanamke asimtumikie. Lakini anasema hapa nitamimina roho wangu kwa nyakati za mwisho kwa mwanamke, kwa mwanaume, kwa mwanamke, kwa mtumishi wangu mwanamke na mwanaume. Mtumishi, unasikia neno mtumishi? Mtumishi maana yake nini? Anakuja anakaa au anawatumikia wengine. Maana yake nitamimina roho wangu kwa mtumishi wangu mwanamke na mwanaume. Kasome mstari wa 28 sura ya pili, atakwambia.
Kwa hivyo tunaamini kabisa Roho Mtakatifu anapomwagwa anataka Mungu kazi yake itukuke, kazi yake iwe kubwa, watu waweze kubadilishwa maisha yao, watu waweze kusimulia matendo makuu ya Mungu, kwamba Mungu anabadilisha, kwamba Mungu anaweza kuinua, kwamba Mungu anaweza kuponya, kwamba Mungu anaweza kubariki na kubariki watu wake. Ndiyo kazi ambayo Roho Mtakatifu anakuja kuzungumzisha ndani yetu. Hivyo unapaswa kujenga imani kwamba Roho Mtakatifu atengeneze jambo kwenye maisha yako. Kwa hiyo Mtume Paulo alisema hiyo haiwezekani, ni lazima watu waombewe. Ukisoma katika ile Matendo ya Mitume 8, soma mstari wa 14. Soma mstari wa 14.
Matendo ya Mitume 8:14, nitasoma kwa msaada wa Mungu.
Ehe.
Na mitume walikuwako Yerusalemu,
Na mitume walikuweko Yerusalemu,
waliposikia ya kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu,
waliposikia Samaria imelikubali neno la Mungu,
wakawapelekea Petro na Yohana,
ndipo wakampeleka Petro na Yohana.
ambao waliposhuka
Waliposhuka huko Samaria,
wakawaombea
wakaenda wakawaombea wale watu waliokuwa wameamini kule Samaria, walikuwa wanaume kwa wanawake, na pamoja na yule Simoni mchawi alikuwa kule kule, naye akashangaa hayo maajabu.
wampokee Roho Mtakatifu.
Walipokuwa anaona watu wamewekewa mikono wanapokea Roho Mtakatifu, wananena kwa lugha mpya, wanaona nguvu mpya imetokea pale, matendo makuu ya Mungu yakaanza kutendeka. Ndipo hapo hapo tunaona kumbe waliposhuka kule wakaweka mikono juu yao, wakampokea nani jamani? Roho Mtakatifu ambaye ni kiongozi mtawala, yani mtawala kiongozi awezaye kututia kwenye kweli yetu, kutuondoa kwenye malengo mabaya, kututoa kwenye misiba, kututoa kwenye makandamizo, kutuweka kwenye hali ya level ya juu, ni Roho Mtakatifu. Ukisoma Mwanzo 1:1 Biblia inasemaje? Soma Mwanzo 1:1.
Mwanzo 1:1.
Mwanzo 1:1.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi,
Hapo mwanzo tunasikia Mungu aliziumba mbingu na nchi.
nayo nchi ilikuwa ukiwa
Nchi ilikuwa haina kitu, ilikuwa inaukiwa na utupu, ilikuwa bado haijakuwepo na kitu, ilikuwa ukiwa na utupu kabisa.
tena utupu, na giza lilikuwepo juu ya uso wa vilindi vya maji.
Biblia inasema kwamba na hapo hapo kulikuwa na giza limekaa juu ya vilindi vya maji, yani kulikuwa na maji afu tu, yani kuna giza limetanda hapo juu, ukungu mzito ulikuwa umetanda hapo juu. Ehe.
Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa maji,
Roho wa Mungu ndipo akaenda akafanyaje wapendwa? Roho wa Mungu akatulia juu ya vilindi vya uso wa nchi, akatulia pale juu. Sikiliza, anapozungumzia huyu mtawala, yani huyu mtawala anashuka anafanya kazi yoyote ambayo Mungu Baba ameazimia. Roho Mtakatifu anaonekana kana nafsi ya tatu ni ya chini sana, lakini ni nafsi yenye utendaji mkubwa, maana ni stadi fundi mkuu wa Mungu, muumbaji. Hapa anasema akatulia juu ya vilindi vya maji. Endelea kidogo.
akatulia juu ya uso wa maji.
Uso wa maji, kulikuwa na maji yametanda kwenye dunia nzima.
Mungu akasema, iwe nuru,
Mungu ndio akaanza kusema na roho wake, anasema na iwe nuru, ikawa nuru.
ikawa nuru. Mungu akaona nuru ya kuwa ni njema.
Mungu akaiona ile nuru ya kwamba ni njema.
Mungu akatenga nuru na giza.
Mungu akaanza kuvitenga giza na nuru.
Mungu akaita nuru mchana
Mungu akaita ile nuru kuwa ni mchana, na lile giza akaliita usiku.
na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Ikawa jioni, ikawa usiku, siku ya kwanza.
Mungu akasema, na liwe anga katikati ya
Na liwe anga. Mungu akasema liwe anga katikati ya nini jamani?
maji,
Yaani maji chini, anga liwe juu kama ilivyo sasa. Ehe.
likayatenge maji na maji na maji.
Ndipo pale linapoonekana wingu linakuja, lile wingu la maji ya chini, maji yaliyokuwa kwenye ardhi, kwenye hali ya ardhi ambayo tulikuwa tunaishi, yakaanza kujitenga, ambao ulikuwa ni mvuke mzito wenye maji ukarejea juu. Ukatokea anga.
Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga
Akalifanya anga. Mungu aliyatenga maji yaliyokuwa katika lile anga, akayatenga maji yaliyokuwa pale chini katika lile anga, akayatenga maji ya juu na ya chini, akayatenga, kaenda juu na yeye akabaki chini. Kwa hiyo tunaona Mungu katika utendaji wake hapa anaanza kuumba. Kama ni muumbaji, Roho Mtakatifu, tunasikia Roho wa Mungu, si ndio? Anasema Roho wa Mungu alitulia juu ya vilindi vya nini?
ya maji.
Je, Roho Mtakatifu akitulia kwenye maisha yako, Roho Mtakatifu akitulia hapo kwenye maisha yako, hawezi kutenda jambo lisilo la kawaida akabadilisha maisha yako?
Amen.
Hawezi? Roho Mtakatifu Ukiruhusu huyo mtawala ambaye ni Roho Mtakatifu kwamba atawale moyoni mwako, afurike moyoni mwako, kutabaki vile palivyokuwa. Patabaki pale palivyokuwa. Lazima kutatokea badiliko. Maana huyu ni muumbaji. Anasema siku ya kwanza akaanza kuumba, maji yakajitenga, yakapelekwa juu, mengine yakabaki chini, akafanya mwanga wa usiku, mwanga wa mchana, anaumba. Tunamwona Roho Mtakatifu muumbaji. Huyu ndio muumbaji tangu mwanzo. Huyu ndio yule anaitwa katika pale kitabu cha Yohana, ile Yohana 1:1, napo anasema hapo mwanzo alikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Huyo neno alikuwa Mungu. Pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Huyu ndio yule yule ambaye ni Mungu mwenyewe anatengeneza mapenzi yake kwa wanadamu. Huyo huyo alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu tumboni kwa Mariamu. Yesu. Huyo Yesu ambaye ni Roho anaweza kuumbika. Tambua, nikupe kidogo ushuhuda uweze kusikia. Nilipokuwa nafanya uganga kienyeji, sio kwamba tulikuwa tunafanya vitu ambavyo labda ambavyo hatuamini vitaenda kutokea. Tunaamini vinaenda kutokea kwa sababu nilikuwa naweza kuchukua, labda nachukua kitu kama vile kama chungu na ninaenda nalo kaburini, au naenda pale kaburini nalizika. Nasema wewe sio chungu tena, wewe ni jini la kwenda kupeleka maangamivu kwa huyu mtu au kupeleka magonjwa kwa huyu mtu. Tayari lakini nimelibeba lile chungu pale, nimelizika, lakini nimetamka kwa mamlaka ile nguvu inayotoka kwenye ile neno inaenda kuumba ugonjwa, au ile pepo linaenda kufanya kitu kinasema wewe sio chungu tena na wala sio dawa, wewe ni jini. Kama huyu mtu alivyolala hapa, kama huyu mtu alivyolala hapa, kama atainuka tena atembee, na wewe tena, na huyu fulani ainuka atembee, lakini na wewe ni jini kuanzia leo, uende kamwingie fulani na awe mgonjwa. Tunaona nini kinatokea? Uumbaji unaofanyika katika kiroho unaenda kutenda jambo.